Hello, good afternoon, good morning, good evening everyone. Popote pale ambapo unaangalia video hii. I'm very excited. Niko very excited na mwenye furaha sana kwa sababu mmekuwa mkinifuatilia sana wengi katika channel yangu ya YouTube, lakini mmekuwa mkifuatilia content na kulike na kushare na kusubscribe. Kwa hiyo nimekuwa na furaha sana kwa sababu ni moja kati ya channel ambayo inafuatiliwa na watu wengi mno katika nchi yetu hii ya Bongo, lakini vile vile na nchi jirani kama Kenya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo tena nimewaandalia baadhi ya tutorial ambayo tutakwenda kushare namna ambavyo kuna baadhi ya trades wale ambao wanapita katika mitandao yangu ya kijamii, Mwalimu wa Diploma Twitter, Mwalimu wa Diploma 2 kwenye Instagram, wanaona gani ambavyo nakimbiza madude. Kwa hiyo sasa leo, yes, leo nilikuwa nataka tuende tukaangalie kuhusiana na kitu fulani hivi ambacho ni ya kitu fulani. So leo nilikuwa nataka ni share na nyie namna ambavyo nilichukua trades mbili kama sio tatu, trades tatu, volatility moja pamoja na ya volatility moja pamoja na ya currency za currency mbili. Lakini kabla sijaendelea niendelee kuwakumbusha kwamba I have a live trading process ambayo inaisha mwezi wa 6. Kwa hiyo unachelewa kuja kutrade na sisi, lakini vile vile nimetangaza mentorship kwa wale wanaohitaji watu 50. Mpaka sasa hivi wako watu sio chini, wako watu kama let me see any group, wako watu kama 25. Kwa hiyo bado watu 25 mpaka sasa hivi. Mentorship offering ya watu 29. Kwa hiyo bado watu 20 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wakijaa hapo ndo nitaanza kufundisha. Bei ni ile ile ya ofa 100,000 kwa kila mtu, lakini kama unataka na live trading nitakufanyia punguzo ya 50,000. Kwa hiyo utalipa 150,000, ambapo hiyo live trading inakuwa kwamba mimi natoa link kama hivi unavyoona, natoa link na naelekeza namna ambavyo tutachukua entry na opportunity, alafu tuna trade. Kwa hiyo hapo unapata stop loss pamoja na take profit, unakuwa una trade, lakini vile vile unapata knowledge kwa nini tumepata profit au kwa nini tumepata loss. Kwa hiyo inakujenga wewe kama trader kuliko ile kulishwa, yani unaambiwa tu buy fulani, buy kitu fulani, buy kitu fulani, utakuwa unategemea huyo mtu akifa, huyo mtu akifa utaweza kusurvive. Kwa that is how we do. Kwa hiyo tunaliftiana na tunajua maisha yetu ya kibongo bwana, hatuna hela za kuweza kulipa courses. Courses za forex kwa huko nje ni bei kubwa. Kwa hiyo inapotokea watu kama sisi ambao tumepata bahati ya kuweza kulisoma soko na kulielewa na kutaka kushare katika jamii, na sisi tunaangalia watu ambao tunataka kushare nao wana hali gani. Mimi akija mzungu nambamiza kama kawaida. Umeona? Kwanza nalipiza ukoloni, usiwalitukoloni nalipiza. Kwa kama unataka kunicheki, namba zangu za simu ni 0688814812. Hii hapa ni check WhatsApp, ni check kawaida normal calls, nitumie message pamoja na WhatsApp, lakini unaweza pia ukanipigia ukaniambia unataka ofa gani kati ya live trading au mentorship au zote kwa pamoja, mimi nitakuwa na wewe. Sasa leo kuna trade ya kwanza ambayo tunaenda kuielezea. Naenda kuelezea namna ambavyo nimetrade AUDUSD, AUDUSD, AUDUSD. Huu ni mfululizo wa banda la Forex Bongo TZ, na ndo mshikaji wenu hapa Dizo Dizombi, mnyama mkali, fundi ma Forex Bongo Tanzania nzima, na ndo hivi ninavyokimbiza. Hatujigambi wala hatutaki Kushindana na mtu yoyote. Sisi tunashindana na hali zetu, tunashindana na uhalisia wetu, tunashindana na maisha yetu magumu ambayo tumetokea. Kwa hiyo tunapotaka kulift up wengine, kuna wengine watakuja na chuki. Of course, unaweza ukaja na chuki, lakini kumbuka this is knowledge. Chuki yako haiwezi kanipunguzia mimi knowledge nilionayo. Unanielewa? Lakini chuki yako haiwezi kanipunguzia chochote kuhusiana na knowledge nilionayo. Chuki yako itabaki kuwa chuki yako, na lazima uwe na reason kwa sababu wewe unamchukia mtu, kwa sababu itakutafuna. What goes around comes around. Unachonifanyia leo utafanyiwa kesho, mtoto wako watafanyiwa nani? Kwa hiyo usifikiri unachokifanya leo hakita road kwenye maisha yako ya familia yako na nini. Mimi niko hapa kukufundisha. Mimi ni mwalimu, mwalimu wa diploma by professional. Mimi ni mwalimu wa physics na chemistry. Kwa hata ukitaka nikufundishe physics na chemistry ya advance na O level na kupigisha kama electrochemistry ile ya nani nafundisha bila kitabu, nimeimeza na topic fulani hivi ya physics inaitwa logical gate. Logical gate na electro nini sijui electrostatic zile napiga bila kitabu. Kwa kama hutaki nikufundishe forex basi niambie nije nikufundishe physics basi, ili uache kusumbua watu. That is how we do. Tuache maneno mengi. This is Dizo the Zombie, mnyama mkali. Leo nataka niende nikafundishe kwa nini hasa nilibuy AUDUSD. Niko hapa na I'm still holding this price and I want to share with you why exactly I took this trade. Let me show you the trade. Ngoja nionyeshe kwanza trade yenyewe. Ngoja nionyeshe trade yenyewe. Trade yenyewe ndio hii hapa. Trade yenyewe ndio hii hapa ya AUDUSD. Okay, trade yenyewe ndio hii hapa kwenye nimeshare hapa kwenye live trading. Ngoja tuiangalie GLT live trading. Unaona hapa live trading tuko wengi sana hapa, utapata watu wana experience mbalimbali. Tuko 232. Kuna watu wanajua sana humu, unaweza ukaja wakakufundisha wakakufanyeje ukapata connection mpya ya traders mbalimbali. Yani afu hatujioni wala tunani. Kwa nataka nionyeshe namna ambavyo tulibuy hii price hapa, tukaenda nayo mpaka wapi? Mpaka kule. Tumeelewana? Lakini nataka nionyeshe namna tulibuy price hapa kwenda mpaka kule. This is AUDUSD. I took this price na nimeihold kwa muda wa siku moja mbili, yeah, like 2 days like, na nilishare na washikaji zangu humu humu ndani. I think nilishare humu huku ndani ya live trading, tuli trade live, lakini sasa nyie nataka niwatonye namna ambavyo tuli trade. Sasa fuata mtiririko huu hapa. Nikianza ku trade mimi kama mimi, sawa, kwa experience nilionayo na performance ambayo napata katika market, naanzia kwenye monthly. Sasa aim yangu ya kutrade monthly ni kitu gani? Monthly si trade, monthly na observe. Kwa hiyo na observe nini? Na observe kitu kinachoitwa the overall direction of the market, au natafuta mawazo kwa neno lingine mawazo yanaitwa bias. Umeona? Sasa hebu angalia sehemu bias ilipoanzia mpaka mtu anakuja kuchukua trade. Umesikia? Cha kwanza kabisa nilikuwa naangalia hii price ilikuwaje. Umeona? Price ilikuwa inashuka kwa mtindo wa lower low, lower high. Umeona? Price ilikuwa inashuka kwa mtindo wa lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, mpaka price ilipokuja ikaachana na hii series ya lows na kutengeneza series nyingine kwa kutrade above the previous lower low and lower high na kuleta kitu kinachoitwa market structure shift. Hilo ni somo la tatu kwenye GLT course, market structure shift. Market structure shift sio kitendo cha kubadilisha direction, hapana, ni kitendo cha market kubadilisha series ya market iliyoko sokoni na kuanzisha series mpya. Ninapoongelea series ya market structure, maana yake ni either series of lows like this or series of highs like this. Umeona? Kwa hiyo price ili break katika hii area hapa. Umesikia? Na price ikisha break katika hii area hapo, watu wa GLT wanajua unahesabu breakout zote za upande wa kushoto ili kupata liquidity area. Wapi price ambapo exactly inakuja. Kwa hiyo ukiangalia hapa price ilikuja ika-act kwenye hii area hapa. Kwa sababu gani? Mtu atasema mbona haijaja hapa kwenye watu wanaitaga sijui invalidation. Hapana, ukiangalia hii area ilikuwa ni area of confluence liquidity, tayari ilikuwa tested, ilikuwa ni area Of sijui Pipstorm, sijui anazihitaji Pipstorm, anasema ni maana Storm ndiye alinifundisha hivi vitu, zinaitwa area of confluence liquidity. Kwa ukiangalia hapa tulibakiwa na area moja ambayo hii area ni hii breakout hapa ambayo ndani yake kuna inside formation ambayo ilikuwa hapa. Bila line graph huwezi kuziona, ndio maana nawashauri kila siku wherever you are, kama unataka kutafuta liquidity area tumia line graph. Kwa ukiangalia hapo ndipo price ilipokuja ikageukia katika hiyo inside formation iliyokuwa hapo. Inside formation ni nini? Ni liquidity area iliyopo ndani ya another liquidity area. Kwa hiyo sasa mtu atajiuliza, okay Dizo, mbona price imegeukia hapa? Kwa nini hauna entry hapo? Alright, sisi kama GLT price inapo approach kwenye liquidity area hatubabaiki wala hatusumbuki nayo, tunai observe. Katika somo la mwisho la GLT la directional bias kwenye kipengele cha pili kinaitwa action na reaction ya price kwenye liquidity area. Kwa ukiangalia namna ambavyo price ilikuwa inakuja ndani ya liquidity area, ilikuwa inakuja kwa kasi sana. Umeona kiasi kwamba hapa lazima upate uoga. Oya, kwa nini imekuja kama kishindo cha nini? Cha wakoma. Si unajua ile nyimbo ya kishindo cha wakoma. Kwa hiyo mzigo umekuja kama kishindo cha wakoma ukakanyaga alafu ukaamsha. Okay, sasa baada ya kureact hapa sisi ndo tunakuja kusema alright, kumbe iko logic, iko logic. Kwa hiyo tunatafuta reason ya kwenda juu. Umeona? Reason lazima ipatikane. Si unaona hii hapa price ilivyo break hapa, manake imetupa shift na humu ndani ikawa ni liquidity area. Kama kawaida utatumia candlestick anatomy, utaanalyze hii candlestick anatomy, utapata kwamba hapa ndo price yako ilipokuja kuchukua. Kwa hiyo this one is our candlestick anatomy. Ukianalyze hii candlestick anatomy, ukienda kwenye lower time frame utapata kwa nini price ilibadilikia hapa. That is not case. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu tunajua price inakwenda juu. Yaani umeona sehemu nilipotokea na kufundisha ili uwe na wewe uwe na uwezo wa kuanalyze ya mazaga. Price imebreak katika hiyo area hapo na kunipatia kitu kinachoitwa shift katika monthly. Kumbuka tuna aina tatu za shift: monthly shift, daily shift na 1 hour shift. Umeelewa kutokana na nini? Action na reaction katika hizo time frame zote zinaendana. Price candlestick ya 1 month ikifunga, ya 1 hour inafunga, daily inafunga. Hii inatufanya tuone kwamba hizo ndio shift pekee, kwa sababu shift ndio kitu pekee ambacho kinaleta maamuzi katika soko, na kama inakupa maamuzi kama zimetofautiana katika action na reaction, kwamba umechukua shift ya monthly ukaenda 4 hour, 4 hour haijafunga nini tena, lazima uwe logic, lazima uwe na logic ya kuweza kufanya kila kitu na logic. Umesikia? Zile zama za kutrade kwa kunani zimeshapita. Kwa price iko in terms of like this, like this, price imebadilisha structure katika hii area hapa. Umeona? Shift yetu ya monthly ili itokee ni hapa. Lakini tunataka tuone hii price kwa sababu tunajua hii price inaenda juu. Kwa sababu inaenda juu inatakiwa ishift hapa. Yaani hii price ilikuwa inatakiwa ije ishift hapa ndio irudi hapa iende. Sasa sisi tunatafuta namna, unasikia tajiri, sisi tunatafuta namna ya kuja kutrade hapa juu, tajiri yangu. This is Dizo Dizombi, kama bado ulikuwa usikii, mimi ndio Dizo Dizombi, mnyama mkali, fundi wa haya madude, apostle. Umeona? Kwa hiyo hii mzigo ime break hapa na hii shift inatuleta, hii sio shift kwanza, ni change of structure, the structural change katika monthly ambayo price ime neglect the continuation of this series ambayo ilikuwepo ndani ya market na kutengeneza kiashiria ambacho kinaweza kutufanya tukajua kwamba inakuja kushift hapa, kwa sababu mambo yote yaliyotokea hapa natufanya tuamini kwamba price inatakiwa kwenda huku juu. Sawa sawa. Kwa hiyo hii price yetu sasa hivi hapa inapo break katika hii area hapa na imerudi ndani, imekuja kuact kwenye hii area hapa. Kwa hiyo direct tunajua kwamba watu wa monthly wale wenye mamipunga yao, wanyama wakali wakina Rajabu, kama mimi ni Rajabu, yule Raja Banks, Rajabu Banks hapa natia mzigo naenda kushifti hapo. Kwa hiyo sisi walala hoi wa Tanzania wenye dola 100 huwezi ukatrade hii stop loss. Huwezi ukatrade. Ukikutana na Mtanzania ana trade stop loss ya pips 284, kaa naye mbali, anaweza hata akakunyonga. Nishawaambia. Anaweza akakuwekea sumu hata kwenye uji. Kama anasoma boarding, kweni naye mbali, msimuombe Blue Band huyu. Atawekea sumu. Umeona, atawekea sumu. Kaa naye mbali kabisa. Mtu ana trade stop loss ya 200 kutoka hapa hadi hapa. Sasa sisi kama Watanzania wa hali ya chini inabidi tuirefine hii area kwa kwenda kwenye daily kutafuta liquidity area ya Buy. Sasa angalia hizi liquidity area. Umeona? Sasa naanza na wale watu waliokariri. Umeona? Watu waliokariri walijua kwamba hii kitu inakuja huku chini. Umeona? Lakini sisi watu ambao tunakula chart walijua kabisa hii kitu inakuja kwenye liquidity engineering. Wao wamekariri liquidity engineering, lakini sisi tunaokula chart ndio sisi tutakachowaambia kwamba nini kilitokea hapo. Ukiangalia hii price kabla haijaondoka huku chini, umesikia? Kabla haijaondoka hapa, ili break hapa, umesikia? Ili break hapa na kurudi ndani na kuchukua entry katika hii level hapa. Manake hii level tayari huku hakuna chochote cha kufuata huku. Umeona liquidity area zote huku, ukiangalia price ime break hapa ikarudi ndani ikachukua entry ikaondoka. Hakuna huku, hakuna liquidity. Price inafuata liquidity area, sio liquidity engineering. Watu wa Giants kila siku nawaambia price inafuata liquidity area. Kwa hiyo huku kulikuwa hakuna haja ya price kuja, liquidity area pekee iliyokuwepo ilikuwa ni hapa, na stop loss yako ilikuwa iko no, ilikuwa iko kwenye, kwa sababu ni hii breakout liquidity ilikuwa katika hii variation B of liquidity engineering, na stop loss yako ilipaswa iwe hapa, lakini bado tajiri, angalia stop loss kutoka hapa mpaka hapa ni pips 69. Bado wewe ni mkaanga sumu, uwezo uka trade pips 69 tajiri, una hiyo hela, una we bongo, una pips 69, unaweka lot ya ngapi? Labda uweke 0.01, ila ukiweka 0.1 maana yake unapoteza dola 69. Dola 69 ni shilingi ngapi? Mshahara wa mwalimu wa chekechea. Umeona? Kwa hiyo ilibidi price i react kwenye hii area. Ikisha react itupe mfumo kama ilipotupa. Kwa hiyo huku tunatafuta liquidity area kwa sababu tunajua price inaenda juu. Kiashiria chochote kitakachotuonyesha price kinaenda juu tuna deal nacho. Umeona? Kwa ukiangalia vizuri hapa price imefanya kitu kinachoitwa rounded entry. Imekuja katika liquidity engineering na imechukua entry hapa. Lakini sasa entry yetu ilikuwa hapa. Watu wa liquidity engineering wametrade hapo. Najua hapo stop loss inaweza ikawa pips hata 30. Umeona, mimi siwezi kutrade daily. Ukipima kutoka hapa mpaka hapa pips 43. Sina hiyo hela mji. Mimi sina hiyo hela. Kwanza ninaweza nikaarisha price ikinipa drawdown ya pips 43 naweza nikaarisha. Yaani nitakuwa nimeilaza familia yangu njaa. Kwa hiyo nilichokifanya baada ya price kugota hapa, nikaenda sasa kwenye 1 hour. Kumbuka kwenye 1 hour ni sehemu ambayo tunatafuta shift. Na hapa tumepata liquidity area, huku tunatafuta shift ya kubuy. Umeona? Kwa hiyo nikaiangalia hii price ilikuwa inashukaje, kwa sababu nataka kubuy lazima nijue jinsi ilivyo. Price ilikuwa inashuka lower low, lower high, lower low. Kwa hiyo hii price sasa hivi inakwenda kushift hapa. Kwa hiyo nikapima nikasema huu urefu kutoka hapa hadi hapa ni mbali. Kwa hiyo lazima ni support hii price kwenda kushift hapa. Wakati ambapo ikisha shift hapa ndio irudi sasa tukwarue entry ya kuswing mazima. Umeelewa? Au kama haitarudi itatengenezea new formation hapa afu ndo tuondoke mazima. Nini kilichotokea? Kwa sababu price tayari ilisha act kwenye hii area hapa. Umeona, mimi nikawa natafuta change ya structure yoyote itakayotokea hapa. Cha kwanza price ikanionyeshea viashiria vya higher high, higher low, higher high, higher low. Umeona? Sasa mara ya kwanza niliitega hapa, nilimtega hapa kwenye variation B of liquidity engineer, watu wanaelewa wa GLT, ikagoma. Umeona? Ya pili sasa ndio huyu hapa mnyama Kiting, nikamtega hapa. Umeona? Angalia stop loss yangu. Stop loss yangu ilikuwa hapa. Sasa mimi nimetrade hapo na hiyo ndio ile entry yangu hapo. Kwa hiyo uki short hapo, uki long hapa utaona nime risk pips ngapi. Nime risk almost mpaka sasa hivi price inakimbia pips 100 na ushedede, alafu mimi nime risk pips ngapi? Nime risk pips 8.9. Hii ni 100 kwa 8.9, yani kama pips 8 tu. Umeona nime risk pips, alafu zero drawdown sniper entry. Kwa hiyo umeona nimeachana na huku, nimekuja kuchukua likitu la uhakika. Umeona price imenipa, kama isingenipa basi nisinge trade, na hivyo ndivyo trade unavyotakiwa kuwa. Umeona, hivyo ndivyo trade unavyotakiwa kuwa. Sasa angalia ninakoelekea.
Mpaka sasa hivi price iko hiyo. Mimi nataka nije ni trade above this way, maana yake ni shift hapa ndo nitakapochukua stop loss, yani TP yangu ambayo itakuwa ni pips 127. Umeona pips 127, na hiyo ndio namna ambavyo nilichukua hiyo trade, nikiiweka vizuri katika mfumo unaohitajika hapa, nikishare hiyo ni 1 hour, nikiweka 1 hour, sifichi wala nini, mimi naonyesha jinsi ilivyo, siwezi kuficha. Hii hapa wewe utacompare mwenyewe. Ngoja nikuonyeshe hapo, ngoja nikuonyeshe hapo kwenye Giants Public Group. Hii hapa, hii trade hapa Giants Public Group. Kama hujajoin ili group, we join tu, kuna madude kibao, madude shanzi. Umeona Giants Public Group, ngoja iload hapa. Hii hapa, umeona hiyo entry pale pale nimechukua, nimesafiri. Simple and clear. Unataka nini wewe tajiri? Unataka nini? Yaani umeona ilivyo rahisi. Mimi nakufanyia kitu inakuwa rahisi. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo trade, na ukiangalia hiyo trade inasoma pips hapa, inasoma pips ngapi mpaka hapa? Unajua hizi namba hazidanganyi, inasoma pips 100, inasoma pips 100. Umeona inasoma pips 100, ambao 100 mimi nimetrade kwa lot ya ngapi? 08, ambayo inatakiwa niwe na hela gani? Niwe na hela ya 800. Sasa ngoja nikuonyeshe hii hapa 800. Hizi hapa ziko 800. Nina matrade kibao, nimehold mahela ni mengi. Hii hapa. Hii hapa AUDUSD position 1 2 3, zingine nimefunga zikiwa na nani, nimehold pips 100 ambayo imenipa 800 800, ziko 1 2 3. Kuna Euro USD pia nimehold, kuna GBP hapo, hii hapo, kuna gold nimehold. Maunyama ni mengi, angalia gold lot size ndogo kabisa na dola buku. Sasa unataka nini? Na hizo ndio lots za Mtanzania. Umeona? Hizo ndio lots za Mtanzania. Umeona? This is how we do. Kwa hiyo kwenye AUDUSD nimemalizana na nyinyi. Lakini nini ambacho ujifunze kupitia hii trade? Umesikia? Cha kwanza tumejifunza uvumilivu, kuvumilia, kwa sababu hii trade mpaka tumeipata. Ukiangalia kwenye daily, umesikia? Watu walishaondoka hapa. Kwa hiyo sisi tumeivumilia hii trade katika 1 hour mpaka imetupa mfumo, sawa? Yaani kile kitete, unaona kile kitete ndo kinachopotezaga hela, mpaka imetupa mfumo hapa wa kuondoka, ambao hii ni continuation entry, inaitwaje? Variation B of liquidity engineering. So unajua GLT tuna entry mbili tu. Kwa price imekuja imegota na imesepa. Kwa hiyo tumejifunza kwanza uvumilivu kama trader, lazima usubirie mpaka upate clear structure. Sio lazima utengeneze pesa, tengeneza pesa kwa uhakika. Sijui umenielewa? Sio lazima kila siku account yako iwe blue blue, hapana. Kuna siku trade kabisa unasubiria madude yaive. Umeona? Na ukichanganya na mavitu ya action na reaction ya price kwenye liquidity area, ukiangalia hii price imekuja kwenye liquidity area consolidative way. Mara ya kwanza imekuja ikakataa, mara ya pili imekuja ikakubali kibati, tukaondoka. Na ukiangalia hii entry imekaa logical wise kwamba tulidanganywa kama tuna sell, alafu tukabuy, mzigo uka break, ikawa ni liquidity area. Kumbuka liquidity area tuna aina tatu za kutafuta liquidity area. Tuna breakout, shift pamoja na candlestick anatomy. Mnyama umechukuliwa, tumeondoka. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni trade ya kwanza. Trade ya pili ambayo nataka niwafundishe tena jinsi nilivyoichukua ni hii ya gold. Sawa? Hii ya gold hapa. Bonge moja la trade mwanangu, ni bonge moja, ni yani ni bonge moja. Ngoja nikuonyeshe, iko kwenye daily. This daily trade, japo niliiwahi, lakini nataka nikuonyeshe tu namna ambavyo ulitakiwa wewe you trade wewe kama wewe.
No, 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 no. Yep. Okay, let me share it. Yep. Sasa trade ingine ni hii hapa ambayo nataka tujifunze. Trade nyingine ni hii hapa ya gold ambayo nataka tujifunze. Kwa nini nimeichukua hiyo trade hapo, hii trade ya gold hii hapa. Kwa nini nimetrade hapa nikatrade na hapa? Kwa nini nimetrade hapa hiyo gold na tumeondoka mazima, tumeenda? Take a look, take a seat and let's do this shit. This is Dizo the Zombie and this is how we do. AUDUSD tumemaliza nao. Twende sasa kwenye Sauda. Sau USD. Huyu namuitaga Sauda wa mama. Ameshanichomea hela nyingi sana lakini namkubali kichizi. Yani huyu jamaa ni shida, akitembea ni ametembea. Umeona? So let's take a look and let's take a look and tujiulize ni kwa sababu gani mnyama nilitrade katika hiyo area hapo. Umeona? Katika hiyo area hapo. Cha kwanza kabisa, unajua kabisa mimi nikifungua chart yangu lazima nianzie kwenye monthly na niweze kujua overall direction ya price. Kwa nikifungua price yangu ya gold, nikiangalia hii price naona kabisa li price lilianziaga higher high, higher low, higher high, higher low. Sasa hivi limetengeneza the new higher high huko. Kwa hiyo unajua kabisa ili likitu bado linaendeaga kubuy tu mwanzo mwenga. Kwa hiyo unakuja kwenye daily, nimeshajua ina buy tu. Kwa hiyo unakuja kwenye daily kutafuta liquidity area ya kubuy. Umeona? Sasa mimi si nimetrade hapa, kwa hiyo natakiwa nijiulize hapa nimetradeje. Umeona? Kwa sababu natafuta area ya kubuy. Kumbuka mimi entry yangu iko hapa. Lakini sitaki kuelezea kwa nini nilichukulia hii entry hapa. Nataka nielezee kwa nini ulitakiwa kutrade maeneo haya. Sawa? Okay. Ukiangalia vizuri price ilikuwa ilitupa liquidity area ya kwanza baada ya kubreak katika hii area. Ngoja kwanza. Price, ngoja nikuonyeshe kwanza. Entry ya kwanza ya uhakika ilikuwa baada ya hii price kubreak hapa. Umeona? Mimi natumiaga hizi hapa. GLT wanajua kwa sababu gani tunatumia hizo closing and opening. Umeona? Reason zipo. Hata uje na manani tutakwambia reason kwa sababu gani. Price ikachukua entry kwenye hii areas of liquidity engineering, haikutupa mfumo wowote wa kwenda juu, kiasi kwamba price ilishachukua liquidity area hapa na ika break katika hii area hapa, tukawa tunasubiria irudi ndani angalau tuje tuondoke kwenye nini, kwenye hii inside formation hapa. Lakini kilichotokea ni kwamba price iligoma kurudi na kutengeneza kitu kinachoitwa new formation ambayo ni new liquidity area, ambayo ni aina gani? Aina ya BMS outside another BMS. Price imetengeneza BMS as the liquidity area, but imegoma kurudi. Baada yake ikatengeneza the new liquidity area which is BMS outside another BMS. Kwa hiyo this one was my recently liquidity area ambayo lazima niiangalie. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi hasa price ilivyo break hapa nikapata liquidity area kwa sababu na buy, maana yake ilibidi niende kwenye 1 hour, sawa, kuangalia ni tradeje. Kwa kitendo cha price kunionyesha mabadiliko katika hiyo area, mimi nilitradeje? Sasa watu wanatakiwa wajifunze kutoka kwangu. Umeona mimi nilitradeje? Price ilivyo break hapa, kwa sababu najua inaenda juu, ikanipa suggestion ya mimi kufanya maamuzi. Kwa hiyo ilivyo break hapo, ikanipa mabadiliko ya structure, nikatafuta last candle to be liquidated hapa, mimi nikachukua entry kupitia hiyo hapo. Kwa hiyo mimi entry yangu ilikuwa hapo na stop loss yangu ilikuwa hapo. Kwa hiyo kama unataka ni refine uone na ile kwa nini niligonga sniper, ni entry nachukua kwenye 15 minutes. Kwa nilienda kwenye 15 minutes ku refine hiyo area.
Umeona? Nimeenda kwenye 15 minutes nikaangalia ile the exact last candle to be liquidated ambayo ilikuwa ni hii hapa iliyodanganywa kama na sell, alafu nikabuy, and this was my beautiful entry. Umeona? Kwa hiyo mimi nikakwarua. Sawa, mimi nikakwarua hii entry hapa, na ndio hiyo entry inayosoma hapo chini. Kwa hiyo mimi nilitumia this change of structure hapa, nikachukua hiyo entry na nikamanage kuhold. Ndio maana unaona nani yake ni ndogo, nani yake ni ndogo sana, ni 0.2, kwa sababu wakati price inarudi huku niliamua ni break even. Ku break even maana yake ni kupunguza ile lot size uliokuwa umetumia na kuacha lot size ambayo uko comfortable ku hold. Ile mnaofanya kuchukua stop loss kuweka huko juu inaitwa ku trail stop loss. Umeshanielewa? Kwa price ilirudi ikanichukulia entry hapa, kwa na mimi nimeondoka. Kwa this is the entry. Hii ndio entry pekee. Hii ndio entry. Sawa. Hii ndio entry hii ambayo tunaiongelea sasa hivi hapa. Umeona, hii ndio entry ambayo tunaiongelea sasa hivi hapa. Sasa entry ambayo naona wanafunzi wangu hawa hapa wana pass to my account, wanyama wakali. Sema hii kampuni kishoga sana. Wana pass to my account ya, wana pass to. So unajua tena ukiwa kwenye ukiwa giant. Huyu ni student wangu from the beginning. So huyu ni student wangu huyu. Ngoja nimtie moyo hapa, niambie ni unyama. Ni unyama kimbiza. Mimi natengeneza watu wanaojielewa kila siku, yani ndo maana wewe utaendelea kula. Wewe unaweza ukaniona mimi mbaya kwa sababu I'm sharing some knowledge ambazo watu wanauza, lakini mimi nafanya kwa ajili yangu. Watu wananiombea. Kwa hiyo mimi nafanikiwa kupitia maombi ya watu, my friend. Kwa this is why I took this entry. So I want to show you why wewe ulitakiwa kuchukuaje entry. Sasa wewe kama mwana GLT, Giants Logical Trading, mwana unayetufuata. Sasa angalia entry ya pili, re-entry ilikuwa wapi? Kwa hiyo baada ya price ku break katika hii area hapa kwenye daily. Sawa, baada ya price ku break hapa, take a look, take a look. Baada ya price ku break hapa, tunajua la price iki break inafanya vitu vinavyoitwa vitu viwili, continuation to the level of break au continuation level of pullback. Umenielewa? Kwa hiyo price ilibidi ifanye continuation level of pullback kwa sababu breakout zote za upande wa kushoto zinaishia hapa, lakini ukiangalia huku tayari tulishachukua. Kwa hiyo huku entry ilishachukuliwa, hatuna haja ya kuja huku. Kwa hiyo price ilikuwa area pekee iliyokuwa imebaki ilikuwa ni hii hapa tajiri, ilikuwa ni hii hapa. Umeona? Hiyo ndio ilikuwa liquidity area pekee iliyobaki. Kwa hiyo wewe ilibidi utrade katika hii area hapa, na hapa ilitoa mfumo mzuri sana. Ngoja nikuonyeshe katika 15 minutes. Hii ndio ilikuwa entry yako, ilitakiwa utrade hapa, ambayo ilikuwa ni inside formation, ambayo entry yako ilikuwa maeneo fulani hapo, risk pips chache tu. Umeona hii sniper ilikuwa hii hapa. Kama ulikuwa unaona nani, entry zilikuwa nyingi sana katika gold, maana yake lazima ujue kabisa tulikuwa tunaenda juu. Kipi kimeniandama mimi niseme gold inaendelea kubuy? Ni kutokana na ile bias niliyoiona kwenye nini, kwenye monthly. Umeona? Ndio hivyo. Yes, that's how. Because this is how I do. Kwa guys, let me thank you so much. Mimi leo nielezee tu hizi trade mbili. Thank you so much. Nimeelezea gold jinsi nilivyochukua. Kwa mimi nilitrade hapa nikaenda paka kule, and this is the trade. Tumeelezea trade mbili, nimeelezea trade ya gold hapa, lakini hii hapa, lakini pia nimeelezea, sijataka kuelezea hiyo entry, very complicated one. Na unaona hiyo gold nimetumia lot size ya Kitanzania kabisa 0.2 ina 1786, 0.02 inakaribia dola 300. Nimeelezea na trade ya hii hapa ya AUDUSD ambayo mpaka sasa hivi iko pips 100. Hii hapa angalia, current I'm staying on dola 7467. And this is how we do. This is funding. I'm funded, lakini si.
Sina furaha, nitakuja nielezee why sina furaha na hizi funded. Sometimes mambo yanabadilika and you know, kwa hiyo this is how we do. Kwa hiyo niwakumbushe tena, welcome to Giants Live Trading. Tuko watu 232, tunaenda mpaka mwezi wa sita. Mwezi wa sita tutatangaza tena nyingine. Kwa hiyo kama utajiunga sasa hivi, maana yake itaisha mwezi wa sita. Kwa hiyo karibu tu trade wote, karibu tujifunze wote, karibu tukimbize, karibu tukimbize, karibu tukimbize wote. Karibu tukimbize wote. Tunaona hapa watu wana trade dola 34 wameidouble kwa AUDUSD, GBP JPY, AUDUSD zimegongwa, zinapigwa vibaya mno. Kwa hiyo karibu tu trade wote na Madizo Dizombi mnyama mkali. Tuendelee kupata. Kwa hiyo leo unaweza uka trade USD CHF, unaweza ukaisell hapo, sisi tunaisell. Kwa hiyo that is how we do. Tuko watu 232, unaweza ukapata idea. Kama unataka community ambayo iko active kwenye masuala ya forex, join GLT Live Trading. This is how I do. Thank you so much guys and God bless you. Kama unataka kunicheck tumia namba hii hapa. Sasa hivi ndio inayopatikana ni 0688814812. Hii inapatikana kila mahali, WhatsApp. Hii inapatikana WhatsApp, inapatikana ukipiga, inapatikana ukituma message, inapatikana kila mahali. Thank you so much and see you next time. Ukitaka kunifollow ni check kwenye Instagram Mwalimu wa Diploma Giants FX Academy, Twitter Mwalimu wa Diploma Dizo FX. Thank you so much and God bless.